Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata habari zote za mastaa wote kutoka Afrika, lakini pia kutoka duniani kote. So unachotakiwa kufanya wewe, it is only one thing, kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. So bwana, tunaona kabisa there are a lot of things ambazo zimekuwa zikitokea sana, na kila mmoja akijiuliza why vitu hivi hapa vinakuwa vinatokea, lakini tujue tu kwamba yote haya ni maisha na mtu yoyote anaweza kukwazana na mtu yoyote yule, na kila mmoja anakuwa na vision zake. So kitu ambacho kimetokea bwana, Mama DiamondPlatnumz anaonekana kabisa akiwa na kinyongo na TanashaDonna Oketch kutokana na zile situation ambazo ziliweza kutokea kati yao. Lakini bwana, haya mambo yote tunaona yanatokea kwa sababu baby mamas wa DiamondPlatnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakichukiwa sana na Mama DiamondPlatnumz, na kitu hiki hapa kila mmoja ameshindwa kuelewa ni kwa sababu gani vitu kama hivi hapa vimekuwa vikitokea, kwa sababu tumeona hata Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya watu ambao wana enemy kubwa sana na Mama DiamondPlatnumz, na kitu hiki hapa kiliweza kudhihirika jana kabisa. Hata Hamisa Mobetto hayupo safi kabisa na Mama DiamondPlatnumz, lakini pia TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya mwanadada ambaye pia hayupo sawa kabisa na Mama DiamondPlatnumz, na TanashaDonna Oketch akaweza kufungua kabisa na kusema kwamba kusema za ukweli, kama Mama DiamondPlatnumz atakuwa ready kuweza kuyamaliza tofauti yake kati ya yeye na Mama DiamondPlatnumz, basi yeye hataweza kukataa, bali atafanya vile kile kitu ambacho yeye Mama DiamondPlatnumz atataka kifanyike, kwa sababu siku zote Mama DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao hata kama ataweza kulaumiwa vipi, lakini wajue tu kwamba Mama DiamondPlatnumz ni mtu ambaye ameweza kumzaa mtoto ambaye wao wameweza kuzaa naye ambaye ni DiamondPlatnumz. So kitu chochote ambacho kitaweza kuhappen au kitu chochote ambacho kitaweza kutokea, Mama DiamondPlatnumz ni lazima awe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anawalea vizuri wakwe wake, lakini pia anamaliza tofauti zake na baby mamas wa mtoto wake DiamondPlatnumz. So kitu hiko hapo, kusema za ukweli, kila mtu amekuwa akikiombea na kila mtu akikiwaza kwamba anytime kitaweza kuhappen, na TanashaDonna Oketch mwenyewe pia yupo ready kuweza kumaliza lile tatizo ambalo lipo kati yake yeye na Mama DiamondPlatnumz. So bwana, ugomvi wa TanashaDonna Oketch na Mama DiamondPlatnumz, ugomvi wa Hamisa Mobetto na Mama DiamondPlatnumz, kuna siku ambayo itafika tu maugomvi kama haya hapa yote yataweza kuisha na kila mmoja ataweza kufanya mambo yake, lakini kila mtu ataendelea kufanya vitu ambavyo kusema za ukweli vitakuwa vinamsaidia yeye kama yeye. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na moyo mkubwa sana, wamekuwa na moyo mkunjufu sana, na ndio maana mpaka kesho yuko tayari kabisa yeye kuwa sawa na mama yake mkwe ambaye ni Mama DiamondPlatnumz. So kitu hiko hapo bana ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikipenda sana na kila mtu amekuwa akizingatia sana ile akili ama ule upendo wa TanashaDonna Oketch ama ile tabia njema ya TanashaDonna Oketch imekuwa kusema za ukweli watu wengi wakipendezana wanayo sana. So bwana, TanashaDonna Oketch kwa hapa ilipofikia, ni lazima tu angeweza kusema hayo kwamba kwa sasa hivi hana time kabisa na mwanaume na angeendelea kufanya vitu vyake, kwa sababu kila mmoja anajua sasa hivi ni vitu gani ambavyo anatakiwa vifanye TanashaDonna Oketch, na yuko busy kiasi gani kuhakikisha kwamba mziki wake anaupush, anaupeleka pale ambapo yeye kusema za ukweli anahitaji pia ufike. So DiamondPlatnumz kusema za ukweli inabidi sasa hivi amsubirie TanashaDonna Oketch mpaka pale atakaposeto, kwa sababu kama kumuumiza alishamuumiza sana, kama ni kumfanyia manjegete basi alishamfanyia sana. Kwa hiyo TanashaDonna Oketch atakuwa Hana chochote ambacho kusema za ukweli anaweza akafanya eti kikamfanya mpaka Diamond Platnumz basi akaanza kummind labda eti kwa nini hataki kwa sasa hivi aolewe na yeye, bali kwa mtu yoyote kwa sasa hivi inabidi asubiri kwanza mpaka Tanasha Donna Oketch atakapoweka mambo yake sawa. Lakini bwana Hamisa Mobetto kuongea, imebidi tuongee ukweli kwa sababu watu wengi wamekuwa hawaongei ukweli kutokana na situation tofauti tofauti, lakini Hamisa ameweza kuongea ukweli kwamba kusema za ukweli Tanasha Donna Oketch ni mtu mmoja ambaye uko poa sana, mtu mmoja ambaye uko makini sana. So kama mtu anaweza akabisha, anaweza akabisha tu kwa sababu yeye ameamua kubisha. Lakini Tanasha Donna Oketch inabidi apewe sifa yake utulivu, lakini pia inabidi apewe sifa yake ya mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akipendwa sana, lakini pia amekuwa akijali sana mtu yoyote. Tanasha Donna Oketch amekuwa habagui kabisa na amekuwa mtu mzuri kwa kila mtu, na ndio maana tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana, na kila mtu hilo hapo analiona, na kila mtu hilo hapo analijua, na kila mtu hilo hapo analitambua, kwa sababu Tanasha Donna Oketch hakuna mtu ambaye hatambui uthamani ama ule ubora wake yeye Tanasha Donna Oketch. So bwana, kutokana na Tanasha Donna Oketch na vitu kama hivi hapa ambavyo vimekuwa vikiongelewa kila siku kila mara, vinatuonyesha Tanasha Donna Oketch ni mtu wa aina gani, na ni mtu ambaye kusema za ukweli kila mmoja anaweza kuhakikisha kwamba kweli Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kile kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikifanya na watu wengi wamekuwa wakithamini sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana, lakini pia wamekuwa wakifika sehemu nzuri sana ambazo kila mmoja amekuwa akitamani sana. Hasa kama ni mtu angekuwa na roho kama ile, basi ingekuwa ni roho ambayo kila mmoja angeipenda. Tumeona ni jinsi gani ambavyo amekuwa akikaa vizuri na Dylan, hali ya kuwa tu yeye bado yupo katika mikono ya Diamond Platnumz, so angeweza kujigamba na kujidai kwamba yeye ndio mama ambaye angeweza kucontrol pale kwa Diamond Platnumz, lakini Dylan alikuwa anakuja, lakini pia alikuwa anamtreat vizuri kabisa Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeelewa vitu vyote ambavyo nitakuwa nimekuambia, vitu vyote ambavyo nitakuwa nimekuelezea. So wewe hapo unachotakiwa ukifanya tu kwa sasa hivi ni kuweza kudrop comment yako hapo chini, kwa sababu ninajua kabisa umeweza kusikiliza vitu vingi, lakini pia inawezekana ukawa unakubaliana, vingine haukubaliani, au ukawa na maoni yako yoyote. So drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau pia kushare na wanao wengi ili waweze kuwa pamoja na wewe. Lakini pia usisahau pia kulike video yako ili iweze kuendelea watu wengi na ili tuweze kuona ni jinsi gani ambavyo umeweza kuikubali video zetu. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili tu pindi tutakapoweka video nyingine iwe rahisi sana kwako wewe hapo kuweza kukufikia.